Swala la installation ya gesi kwenye haya magari iko juu, kwa sababu sasa hivi inacheza kwenye 1,800,000 mpaka milioni 2. Kwa hiyo kwa madereva hasa sasa wanaofanya teksi za mitandao kidogo ni gharama kubwa ambayo si kitu rahisi kwa mtu kuafford. Lakini kwa mtu anayeweza kuinstall kama hivi mimi nilivyo install inasaidia. Ila changamoto ya kuipata ndio hiyo installation, lazima uandae kama milioni 2 kiuhakika.
Kimatumizi, kiuhalisia hii ni ina gharama ndogo kuliko mafuta. Kwa sababu kwanza kama unavyoona pale kilo moja ni 1500. 1560 nafikiri. Kitu kama hicho. Kwa mfano gari yangu hii inatumia kilo 10 na nimeweka mtungi wa kilo 11. Kwa hiyo ukiangalia na kilo 11 mimi natembelea kilomita mpaka 230 zinafika. Ambapo nikijaza full tank hapa huwa ni almost 16,000, 17, yani 15,000 mpaka 17,000. Sasa 15,000 mpaka 17,000, wewe tu kwa hesabu za haraka haraka badilisha kuwa mafuta. Mafuta 15,000 sasa hivi unapata lita kama 4 hivi nafikiri.
Kutokana na idadi kubwa ya malalamiko juu ya gharama za kufunga mfumo wa gesi kwenye magari, leo nimefunga safari mpaka hapa chuo cha DIT kuzungumza na wataalamu wanaohusika. Je, ukweli ni upi katika gharama? Lakini je, katika kuunganisha mfumo wa gesi katika magari ni muda gani unatumika kufanya zoezi zima?
Tuna teknolojia hii mpya ya matumizi ya gesi asilia kwenye magari ambayo imeonyesha unafuu mkubwa kwenye uendeshaji wa gari. Mimi natumia gari ya Harrier ambayo ukifunga gesi ambayo unaweka gesi ya shilingi 20,000 unapata kilomita zaidi ya 170, ambapo kwa umbali ambao natembea siku 4 kwa shilingi 20,000. Kwa hiyo inapunguza gharama. Wakati hapo awali nilikuwa natumia labda shilingi 60,000 kutembea kwenye umbali huo huo. Inapunguza gharama sana. Lakini kingine, kwa sababu tunaenda kwenye kupunguza matumizi au kupunguza uchafuzi wa mazingira, gesi asilia ndio nishati mbadala ambayo inaweza ikatusaidia kupunguza uchafuzi wa mazingira kupitia usafirishaji. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wengi zaidi waje waanze kufunga mifumo hii ya gesi asilia kwenye magari yao. Watu wengine bado wanasita kwa sababu ya gharama kuwa kubwa ya kubadilisha. Na ni kweli kwamba hivi vifaa tunavitoa nje na vinavyokuja huwa vinakatwa kodi, Kwa hiyo kama serikali waliingilia hili wakaweza kupunguza kodi au kuondoa kodi kwenye vifaa vya gesi, na imani yangu kwamba baada ya hapa vifaa hivi sasa vitakuwa vinaingia kwa bei ya chini na wananchi watafaidika kuweza kufunga.
Kwenye kufunga gesi, kitu cha kwanza nyuma kuna mtungi, kuna kitu kinaitwa reducer, kuna kitu kinaitwa injection rail ambayo gesi ikitoka kwenye mtungi, gesi ikishajazwa pale kwenye filling valve inaenda kwenye mtungi, ikishatoka kwenye mtungi, baadaye mtungi ukishajaa kwenye matumizi, gesi inatoka kwenye mtungi inakuja mbele pale kwenye reducer. Reducer inapunguza pressure ya gesi kwa sababu pressure inakuwa kubwa, na baada ya hapo inaingia kwenye engine kwa pressure ndogo sana kwa ajili ya matumizi ya gesi. Kufunga mfumo inatumia masaa 3 mpaka 4 kwa kila kitu, kuanzia ukaguzi, kwa sababu gari ikishafungwa gesi, baadaye kuna inspector wa masuala ya gesi anakagua, alafu anapitisha kibali. Inachukua kama masaa 4 hivi ndio inakuwa iko tayari.